Milango imefungwa na nimejikuta nimelala nje. Sasa Kinyonga naye anakuja naye na manunguniko yake. Yaani manunguniko ya Kinyonga ndo alikuwa ananivuruga. Yaani mwanangu, hii nyumba jao, hii nyumba hatari, shida. Kidogo sina anapita yule mzee, kuna mzee anapita pale, kibonge kibonge hivi. Ah. Unaambia mwanangu, mzee Mkuki huyo. Mzee Mkuki ndo nani? Ndo baba mwenye nyumba yetu huyo. Kwanza nikaona wenyewe wamepoa, wamenywea, ni wamenywea. Akaona basi fresh, nikamsalimia yule mzee, lakini hata kuitika. Kanuna, unajua kanuna? Nuni nuni, mzee sasa hizi kimya. Huyo akasema zake piga story na wanangu, akaona hakieleweki. Mimi nikasema sasa nilikuwa nataka nifahamu ukweli mwanangu. Ili swala lipo ama alipo? Sasa mbona unanicheka?
Ah, sio kwamba nacheka mzuri, ila nafurahi. Wasi umerudi. Eh? Wasi umerudi.
Ndio.
Utajionea mwenyewe. Mimi mwenzako nimelala ndani jana. Ile uzi ya mimi nimejikuta sebuleni. Hiyo ndio nguvu ya mkutano. Taona mwenyewe, si upo?
Basi sawa Michael.
Utakuja niambie.
Kwa kuwa nimerudi, nitajua jinsi gani ya kuishi.
Au si? Mm. Utapambana, hamna shida. Utapambana tu lakini sasa bwana hapo mimi nitalipa nusu maana hapa naona hela haitoshi. Nyingine nitamalizia jioni. Sawa?
Haya, karibu.
Haya baadaye. Haya.
Jana nilivyotoka safari yangu nilipitia pale kwenye ile nyumba yetu ya wapangaji. Niliyokutana nayo mdogo wangu ni mazito sana.
Mazito tena?
Ndiyo mdogo wangu.
Umekutana na nini dada?
Unamjua yule ustazi?
Eh, namfahamu.
Nimekutana na mke wake amenieleza kwamba amepotea usiku kwa mazingira ya kutatanisha.
Kwa hiyo amepotea wapi kwanza?
Yaani hata sielewi mdogo wangu.
Ile sasa dada alishakuwa tatizo
Tena kubwa.
Kwa hiyo hivi shemeji anajua kweli hili swala ambalo limetokea?
Ndio namsubiria arudi nimfahamishe.
Basi sawa, ngoja kuja kumsikiliza shemeji anasemaje.
Sawa.
No. Mfikaje hapa?
Mimi mke wangu anashangaa tumefika sukari. Tulilala ndani mke wangu tunakuja kuamka kwenye mashamba. Hii imekuwaje kwaje?
Hata sielewi hata.
Hamna mke wangu. Hatuoti. Hii sio ndoto mke wangu. Hili jambo la kweli limetokea.
Mke wangu, hapa hatuna jinsi. Tuondoke tu nyumbani.
Unapajua kunywa.
Naijua kuna njia fulani alinipitishaga dalali. Unapita hapa kwenye kichochoro hapa unaenda kutokea nyuma ya nyumba yetu, tunaingia ndani.
Wangu mitihani.
Hivyo mtihani Mwenyezi Mungu mke wangu. Ila mke wangu nikwambie kitu. Ile nyumba balaa. Ile nyumba mke wangu ina mitihani. Mitihani mikubwa ile nyumba haifai mke wangu. Na yani najuta mke wangu kwa.
Mume wangu tutaenda kuongea nyumbani.
Tuondoke.
Mlango umefungwa. Mume wangu! Mume wangu!
Nini wewe? Nimefikaje hapa?
Umefikaje unaniuliza mimi tena mume wangu kweli?
Mimi unajua nashangaa. Si nimelala ndani na wewe.
Ndiyo, lakini mimi akili yangu nikajua mume wangu utakuwa umeenda chooni. Lakini cha ajabu nakuja pale mlangoni, mlango umefungwa, nafungua mwenyewe, nikajiuliza umepitia wapi?
Wewe langu ulifunga lakini.
Ndiyo, lakini kuna kitu nimekihisi mume wangu. Hapa sasa ndo naanza kupata yale maneno ya mama mchungaji jana usiku alivyotuambia. Mauzauza ndo yanaanza. Bado kabisa hatujafika kokote.
5,000 tutuponze, hebu tuende ndani. Nani kafanya hivi huyo?
Peter,
Sana.
umefuata nini kwenye nyumba yangu?
Mheshimiwa, mimi nimekuja hapa na matatizo. Ila ingekuwa vizuri kama ungeniruhusu nikaketi.
Sina cha kukukaribisha. Sema kilichokuleta.
Sawa, tazungumza hapa hapa. Mimi na matatizo. Mume wangu kapotea katika mazingira ya kutatanisha kule nyumbani. Nimejaribu kumzunguka huku na kule kumtafuta, sijabahatika kumuona. Nikaona bora nije hapa nyumbani, huenda kuwa na jambo la kunisaidia.
Kwa mimi ndo mwenyekiti wa mtaa au mjumbe wa mtaani kwenu hapa?
Sina maana hiyo. Nimekuja hapa kwa sababu najua wewe ni mtu mzima na ni baba mwenye nyumba. Unaweza kuwa na jambo la kutusaidia.
Nilipokupangisha hapa au nilikupangisha kule?
Umenipangisha kule, lakini wewe ndio baba mwenye nyumba na ndio maana nikaja.
Nenda sehemu alipopotea, nitakuja huko huko.
Samahani mzee, naomba unisaidie. Mume wangu ni muhimu sana.
Usijali.
MZEE Mkuki, hapa nilifikaje wakati nilikuwa nyumbani na mke wangu?
Unajisikia raha kulala kwenye masofa yangu, si ndio?
Hapana.
Sasa basi, kama ulilala na mke wako, leo utalala hapa hapa na akili yako na mawazo yako, hata kama ukitoka utaziacha hapa.